Ameonyesha namna ambavyo ameanzia ukurasa wa 5 namna ya kuunganisha makao makuu ya mikoa na mikoa, lakini para ya 16 ukurasa wa 6 sehemu ya 4 ameonyesha pia barabara ya Singida Mbeya sehemu ya Mlongoji Itigi Mkiwa, eneo ambalo Mheshimiwa Spika ndio ambayo mimi naliwakilisha katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, yuko mkandarasi pale anaitwa Chiko. Ni mkandarasi mahiri sana kwa kazi zake. Tumeona jinsi akijenga barabara maeneo mengine, kwa hakika kazi yake ni nzuri. Lakini ziko changamoto Mheshimiwa Spika, naomba niombe serikali kwa ujumla, wizara hii ya ujenzi, lakini wizara ya fedha. Mkandarasi huyu ameraise certificate nyingi, anadai mapesa mengi, anadai zaidi ya bilioni 9 na pointi. Sasa amesimamisha kazi, huu ni zaidi ya mwezi wa 11 huu, toa kazi imesimama. Mheshimiwa Spika, wananchi wa eneo lile matarajio yao yalikuwa ni kwamba barabara hii ikifunguka na wenyewe watanufaika na uchumi, watakimbizana katika kutafuta riziki zao kwa namna ambazo ni halali. Mheshimiwa Spika, barabara hii inaunganisha mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya unapakana na Zambia. Kwa maana mtu akitoka nchi jirani anakwenda anavuka Tanzania kwenda nchi nyingine, Mheshimiwa Spika, hawezi kupita hapa Dodoma. Akitokea Mbeya akaja kwangu Itigi akapita Singida, aidha anakwenda kupitia kule daraja la Sibiti kwenda Mara ambako atapakana na nchi ya Kenya, au atapita kwenda Babati, Arusha na Manga, au atapita Babati, Arusha, Moshi, Holili. Akipita njia hii atapunguza kipande kirefu cha barabara ukilinganisha kama anapotokea njia hiyo apite kutokea kwa mfano mpaka tu ule wa Namanga, akitokea Namanga kuja Arusha, kuja Babati, aje Dodoma, aje afike Mbeya na ndio aende Tunduma, atakuwa amezidisha zaidi ya kilomita 150. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunataka tuisaidie nchi hii na bunge lako hili tukufu, lakini Mheshimiwa Rais wetu dhamira yake hii njema. Tunaomba sana mawaziri wa wizara hii, lakini waziri wa fedha asaidie kuwalipa hawa kandarasi ambao wako nchi nzima. Kila mbunge anayechangia hapa kuna sehemu imestaki. Tunajua kweli tulikuwa na malengo mazuri, baadhi ya maeneo tulitakiwa tuyamalizie, lakini tulipomaliza basi tuangalie namna nayo hii kukwamua miradi ambayo imekwama. Miradi muhimu sana, zile kilomita 25 Mheshimiwa Ulega, ukimlipa mkandarasi akirudi site muda mfupi sana atakuwa ameshamaliza, ataendelea na zile kilomita nyingine 31 ambazo tulimuongezea juzi point 6 ambayo Mheshimiwa Rais alikuja pale na akaona namna ambayo wananchi wa Itigi na wananchi wa mkoa wa Singida walivyo na dhamira nzuri ya kuunganishwa na wenzao. Mheshimiwa Spika, barabara hii pia ina changamoto ya upitaji. Yaani imeharibika mno baada ya mkandarasi kusimama, ile diversion ambazo alitengeneza hazirekebishiki na watu wanapita kwa tabu sana. Lakini vipande ambavyo havina mkandarasi, Mheshimiwa Spika, pia meneja wa mkoa kila ukimuuliza inaonyesha naye ana tatizo hili hili la kwamba hana pesa ya kufanya matengenezo ya dharura. Mheshimiwa Spika, kipande cha kutoka Lulanga kwenda Itagata kuna sehemu ambayo mvua ikinyesha kama haya manyunyu yaliyonyesha juzi hapa Dodoma, jana Dodoma hapa, basi tena hatuwezi kupita. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali isaidie. Lakini kuna maeneo mengi ambayo barabara hii, kuna maeneo mazuri, kwa mfano ukitoka Kintanula kwenda Mwamagembe ni pazuri, lakini kutoka Rungwe kuja Kintanula pana changamoto. Tunaomba sana serikali itusaidie kurudisha mkandarasi barabarani. Lakini Mheshimiwa Spika, yuko mkandarasi pale anasimamiwa na wizara hii ya TANROADS pale Itigi kilomita 10. Nayo tunaomba aongezewe pesa kidogo anazodai ili amalizie, na kuna taa zetu za barabarani.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, asante sana, ninaomba kuunga mkono hoja
Asante sana.
lakini tusaidie mkandarasi yule arudi wa Tronic pale Itigi, lakini Chiko, ili Mheshimiwa Spika tutafaidika sana watu wa Itigi na tutafurahi tunapoelekea katika uchaguzi.
Umeshasikika Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa, Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii tena ya kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Ujenzi. Lakini